Serikali inaweza sema iko populist, inataka kudanganya Wakenya vile ilidanganya Wakenya ya kwamba mtoto wa maskini anateswa na dynasty. Kwa hivyo labda ni vizuri hata magavana walijitokeza akasema hakuna pesa ambazo tumepewa, sababu walikuwa wanataka kurushiwa huyo mzigo. Lakini jambo naweza challenge rais na deputy wake, wao husema wanafuata nyayo za mzee Kibaki. Mzee Kibaki alikuwa na one golden rule ya kwamba silence is golden. Wacha kuongea mingi, wacha tu wa miss, wacha kama ni communication ifanywe na hiyo government spokesman. Isikuwe ni yeye anatoka na maneno, baadaye watu wanamlaumu, watu wanamkejeli, watu wanasema ni stori za jaba. Akwange tu achi, hata meteorological department wanaweza zungumza, au ndio technocrats, au ndio wako na skill, au ndio wako na expertise. Aache kujihusisha na mambo ambayo ama kutuambia mambo ambayo si expertise ama si area yake ya experience. Yeye afocus na growing the economy. Kama kuna El Nino ndio sasa hivi wametoa pesa ni vizuri, lakini kukuja wadanganya Wakenya ya kwamba dynasty ndio ilikuwa shida ya Wakenya. Wakenya wamekuja wamegundua ya kwamba yeye ni mtu wa stori za jaba na ni populist.